Kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe.
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Kumbuka, kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kukuletea kipindi hiki naitwa Rachel Mkundai. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia ziara ya Kamishina Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Charles Kichere, ambapo alitembelea mikoa ya Nyanda za Juu Kusini pamoja na ile ya Magharibi mwa nchi. Katika ziara hii, Kamishina Mkuu alianzia mkoa wa Mbeya na baadaye alishuka katika mkoa wa Songwe, Rukwa, Katavi na kumalizia ziara yake katika mkoa wa Kigoma. Ungana nami tuone yale ambayo Kamishina Mkuu amekuwa akiyafanya anapotembelea mikoa hii. Kikubwa na msisitizo wake mkubwa ni matumizi ya mashine za kielektroniki za EFD pamoja na elimu kwa mlipa kodi. Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Charles Kichere alifanya ziara ya kikazi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini pamoja na ile ya Magharibi mwa nchi, ambapo alifanya ziara katika mkoa wa Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na Kigoma. Akiwa katika mikoa hiyo, Kamishna Mkuu wa TRA alipata fursa ya kusikiliza kero na malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara wa mikoa hiyo na baadhi ya changamoto zilipatiwa majibu hapo hapo. Akiwa mkoani Mbeya, Kamishna Mkuu wa TRA alikutana na watumishi wa Mamlaka ya Mapato wa mkoa huo na kuwakumbusha wajibu wao wa kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali kwa kuzingatia maadili, weledi na uwajibikaji, na vile vile kumwelimisha mlipa kodi na kufuata sheria za kodi katika utozaji wa kodi. Na hapa nakutana na wakazi wa eneo hili la mpaka kati ya Tanzania na Zambia na wauliza hali ya biashara katika mpaka huu.
Do you speak Swahili?
A bit, just things like greeting. Yes, I manage greeting, but not speaking it fluently because I'm near the border. I'm trying my best. I speak a bit English and Swahili a bit.
How people relate within the border and the business of doing business between the border.
Okay. Nuvlin Kazia. Yes, ani okay, business katika Zambia na Tanzania ninavyoona inaenda tu vizuri, maana nawaga naona watu wanatoka Zambia wanaenda wananunua bidhaa kutoka Sumbawanga na miji mingine ya Tanzania wanaleta Zambia. Then kuna watu wengine wanatoka Zambia wanatoka Tanzania wanaenda wananunua vitu Zambia wanakuja wanauza huku. Mi kuona tatizo lolote, I've not seen anything, but I just see good things, good relationship according to business between Zambia and Tanzania. I've not seen any person complaining that the Tanzanian border, they are what. All they say that all the things which happen here is just fair. And I like the way they relate their services to customers from different countries. For example, Zambia, which is just close to Tanzania.
Thank you very much, Livin.
Jina yangu mimi naitwa Abel Kombe wa hapa Kasesya Zambia, hata Kaluluzi hapa. Ili hapa hakuna usumbufu wote wakati Tanzania na Zambia tuko tu sawa, kitu kimoja. Yaani maelewano yapo, hata kama tunaenda kutembea Sumbawanga tunakuja tu hapa tunapewa linani border pass, tunapewa tunaenda tunatembea, hakuna nani yoyote.
Wewe haupitishi mzigo wa magendo hapa?
Hapana. Tunapita tu kawaida tu, hakuna magendo nini. Watu tukitoka hapa tukinunua vitu huku lazima tupitie hapa wavione tulipe ili tume nani viondoke.
Kwa hiyo huwa unalipa kodi?
Kodi
Ukipita hapo kwenye ofisi ya forodha unalipa taxi?
Tunalipa kama tuna mzigo. Tunalipia kawaida. Si nani, si sheria, tunafuata sheria wakati nani kulipia. Mimi Mzambia.
Mzambia.
Mimi Mzambia.
Unajisikia vizuri kulipa kodi?
Si kawaida hiyo, ndio nani, ndio sheria. Lazima. Hiyo kawaida, mtu kama unaishi, mtu yoyote kuna maruzi mpaka ufuate maruzi ndio mnaishi vizuri. Hakuna rules, hakuna sheria, hamwezi kukaa vizuri.
Unaonaje watu wanapoishi hapa wanavyoishi kwenye mpaka huu wa Kasesya?
Hapa mpaka wa Kasesya tunaishi tu vizuri. Hakuna tatizo lolote.
Kweli kweli.
Hakuna mizigo ya magendo inapita huko uchochoroni?
Hamna, hamna. Kweli kweli, hamna. Magendo ya kupita kichochoroni hamna. Kweli kweli. Ni hapa hapa. Ni hapa hapa getini. Hapa beri.
Na watu je, watu wanalipa kodi vizuri?
Kodi hawa wanalipa vizuri sana. Sio hata makelele nini na nini, hata kugombana hamna. Hamna.
Mtazamaji, endelea kutazama kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, tujionee ziara ya Kamishina Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, alipoanzia mkoa wa Mbeya na tukashuka mkoa wa Songwe na sasa tupo katika mikoa ya Kusini Magharibi mwa Tanzania ambako leo tupo katika mkoa wa Rukwa. Akiwa mkoani Rukwa, Kamishna Mkuu wa TRA anapata ripoti ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za ukusanyaji wa kodi katika mkoa huu kutoka kwa meneja wa TRA mkoa wa Rukwa, na baadaye anakutana na wafanyabiashara wa mkoa huu wa Rukwa ambapo pamoja na mambo mengine walieleza kero wanayokutana nayo kutoka kwa mawakala wa mashine za kutolea risiti za kielektroniki EFD kwa kuchukua pesa lakini wasilete mashine kwa wakati. Mtazamaji, katika bandari hii ya Kasanga kuna kituo cha forodha ambacho kinasimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Katika kituo hiki zinapita bidhaa mbalimbali kutoka nchini Tanzania zikielekea katika nchi za Kongo pamoja na Zambia na vile vile Burundi. Hali kadhalika tumeelezwa kwamba katika bandari hii ya Kasanga meli ya MV Liemba nayo hupita hapa ikitokea Kigoma kuwaleta abiria hapa Rukwa, lakini vile vile kuchukua abiria kutoka mahali hapa na kupeleka Kigoma. Na mizigo mbalimbali inapita katika bandari hii, na uwepo wa kituo hiki cha forodha cha Mamlaka Mapato Tanzania ni katika kuendeleza shughuli au jukumu lake mahususi kabisa la kukusanya kodi. Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, bado tunaendelea na ziara ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika mkoa wa Rukwa, na sasa tupo katika mpaka wa Kasanga uliopo wilaya ya Kalambo katika mkoa huu wa Rukwa. Na hapa ninazungumza na wananchi niliowakuta katika eneo hili. Tunazungumza masuala ya ulipaji kodi. Watu tunakuja eneo hili tumeona kuna barabara pale inajengwa. Barabara hii inajengwa na nani?
Na Mchina.
Na wewe kaka unasema inajengwa na nani?
Na Wachina.
Barabara hii inajengwa na Mchina, lakini pesa ya kujengea barabara hii imetoka wapi?
Imetoka kwetu si wenyewe wa Tanzania.
Na pesa hii ya kujengea barabara inatokana na nini?
Na kodi zetu.
Hebu nieleze wewe mwananchi wa kawaida uliopo hapa Kasanga katika wilaya hii ya Kalambo, unalipaje kodi?
Ninaponunua bidhaa ndipo ninapolipa kodi yangu.
Kaka anatueleza kwamba yeye anaponunua bidhaa ndipo anapolipa kodi. Na wewe kaka unasemaje?
Ndivyo hivyo hivyo. Ninaponunua bidhaa ndipo nalipa kodi.
Sawa, ukinunua bidhaa nini unatakiwa kudai kutoka kwa yule muuzaji?
Nidai risiti.
Na ukishadai risiti?
Naitunza.
Na kaka unasemaje?
Nadai risiti pia. Kishadai risiti naitunza, nachukua kitu changu naondoka.
Mtazamaji, wananchi wa eneo hili wanafahamu wajibu wao, wanafahamu wajibu wao wa kulipa kodi, lakini pia wanafahamu wajibu wao kama wanapaswa kuchukua risiti mara wanaponunua kitu chochote kutoka kwa muuzaji yoyote. Tunaendelea na ziara ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kutembelea mipaka iliyopo katika mkoa huu wa Rukwa, na bado tupo katika mkoa wa Rukwa katika eneo hili la mpaka wa Kasanga uliopo wilaya ya Kalambo. Endelea kuwa nami tuone mipaka mingine ambayo Kamishna Mkuu atatembelea katika mkoa huu wa Rukwa na mikoa mingine ya jirani. Changamoto ya mawakala wa mashine za EFD pia inajitokeza katika mkoa wa Katavi. Suala hilo lilimfanya kamishna mkuu kufanya kikao na wafanyabiashara wa mkoa huu hadi muda wa usiku. Lakini jambo jema ni kwamba wakala wa EFD mkoani hapa aliwajibika na kesho yake tu kero hiyo kwa asilimia kubwa ikawa imetatuliwa. Wakala akarudisha pesa kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wamelipia lakini hawakupata mashine za EFD.
Mimi naitwa Kobla Enoch Kipala, ni mfanyabiashara hapa mkoani Katavi. Niseme kwanza nashukuru kwa ujio wa Kamishna mkuu wa TRA, kwa sababu tulikuwa na matatizo mengi ya kibiashara yakiwemo ni pamoja na tuliyokuwa tunatapeliwa na mawakala wetu walikuwa wanatuuzia mashine. Mimi kama mfanyabiashara nilikuwa shalipa toka mwaka 2015, nililipia mashine nilikuwa sijapewa. Imeenda mwaka 2017 nikaamua kununua mashine kwa kutumia pesa yangu nyingine. Lakini kwa leo nashukuru nimeweza kurudishiwa pesa yangu kwa sababu kamishna amelifanyia kazi, amemtafuta yule wakala ambaye alinitapeli na ameweza kumbana, ameweza kunirudishia pesa zangu. Kwa kimsingi niseme nashukuru, namshukuru kamishna.
Kwa hiyo unawaambia nini wafanyabiashara wengine wa hapa Mpanda na Katavi kwa ujumla ambao bado wana sita sita kutumia mashine za EFD?
Mimi nawaambia tutumie mashine kwa ajili ya maendeleo yetu na kwa ajili ya usalama wa biashara zetu, kwa sababu mashine hazina shida, hazina shida hata kidogo.
Na wito wako kwa mawakala?
Wito kwa mawakala wawe waaminifu, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukajikuta unaingia kwenye mikono ya sheria.
Mimi naitwa David Nyaga, natokea kampuni ya Pergamon ambao ni wasambazaji wa mashine za EFD. Ningependa kuhakikishia wateja wetu kwamba tuko tayari, tunataka kuwa karibu nao, tunataka tufanye kazi nao vizuri. Kama kuna changamoto zozote, tunataka wawe huru kutuambia na sisi tuko tayari kufanya kazi. Na kikubwa ambacho nimeona kwenye swala la mashine, wateja wanafaa wawe na ile ari ya kutumia mashine kwanza. Pili, wajifunze jinsi ya kutumia mashine, kwa sababu changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo labda ni kwenye utumiaji.
Na kabla hujaendelea, ni nani mwenye jukumu la kuwafundisha namna ya kutumia mashine hizi?
Jukumu ni la kwetu, nakubali, lakini jukumu la kuelewa ni la mteja, kwa sababu sisi unakuta tunakuwa na mafunzo ambayo tunatoa, na sisi katika kampuni yetu mafunzo ni endelevu, kwamba mteja akiwa leo anahitaji kufunzwa tena, hatumkatazi yeye kuja mara ya pili, ya tatu, tukamfunza. Ni waombe wateja, labda kama umemwajiri mtu kazi, anapoondoka tunaomba utoe taarifa ili na sisi tuweze kumfunza yule ambaye utamwajiri.
Na kumekuwepo na changamoto ya kufanya service ya hizi mashine pindi zinapopata hitilafu. Sasa Pergamon mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mashine zinapopata hitilafu zinapata ufumbuzi haraka kama vile sheria ambayo au utaratibu ambao unasema kwamba ndani ya saa 48 mashine iwe imetengemaa?
Kwa hilo tunajitahidi sana kuweza kufungua ofisi karibu na wateja wetu. Nchi hii ni kubwa najua, lakini tunajitahidi tuwe katika miji yote mikubwa, na kwa hiyo tunaendelea bado kufungua ofisi. Pili, pia tuna wapa matechnicians wetu mafunzo ya kuwawezesha kwamba wanaweza wakahudumia mashine bila tatizo lolote. Pia tunanunua spare parts ambazo tunaziweka, tunakuwa nazo ili mashine ikipata hitilafu yoyote inaweza ikarekebishwa kwa muda.
Akiwa bado katika mkoa wa Katavi, kamishna mkuu anatembelea mwalo wa Karema. Mwalo huu upo katika ziwa Tanganyika, katika wilaya ya Tanganyika. Mwalo huu upo umbali wa kilomita 130 kutoka barabara kuu ya Katavi kuelekea Kigoma. Hapa wananchi wanaendelea na shughuli za uvuvi. Nazungumza na wafanyabiashara wa eneo hili kuhusu kulipa kodi.
Naitwa Maisha James Peleleza, ni mfanyakazi wa mazingira haya na ni mzoefu wa uvuvi. Kwa ninachokifanya sibahatishi. Lakini kwa miezi hii kidogo kwenye masuala ya uvuvi kidogo inakuwa ni ngumu kulingana na mazingira yetu, lakini tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano serikali iweze kutuwezesha, kwa sababu kuna muda mnaweza kuwa mnakwenda ziwani, uwezekano wa kurudi nchi kavu inakuwa ni ngumu kulingana na wakati, na lazima mtu upige hesabu kama nakwenda ziwani kwa muda gani, natumia kiasi gani.
Lakini sasa biashara ya dagaa katika mwalo huu wa Karema katika wilaya hii ya Tanganyika, mkoa wa Katavi, biashara ya dagaa hapa ikoje?
Biashara ya dagaa kidogo ni ngumu kwa sababu upatikanaji tu wenyewe ni mgumu. Nisije kuongea si kupita wapi wapi. Upatikanaji ni mgumu. Labda kama vitendea kazi vingepatikana vya kutosha, tungeweza kuwapata dagaa ambao tunahitaji kwa muda husika na kwa muda mwafaka.
Hebu tuambie, kwa mwezi mmoja unaweza kukusanya dagaa kiasi gani?
Lazima niongee kwa labda kwa binafsi yangu mimi kama mmiliki wa vitendea kazi.
Mmiliki wa vitendea kazi labda kwa binafsi naweza nikaingiza milioni 2 aidha milioni 1 kulingana na upatikanaji wa dagaa wanavyopatikana. Ina maana ile pesa ambayo naingiza kama milioni 2 ambayo ni faida. Naweza kaingiza kama milioni 2 aidha milioni 1 kulingana na upatikanaji. Upatikanaji kwa mzuri naweza kaingiza milioni 2. Ukiwa mbovu nikaingiza milioni 1. Ukiwa mbovu zaidi nikaingiza 0. Yeah.
Sasa labda utuambie katika hizo milioni 2 ambazo unapata dagaa ambao unapata katika hizo kiasi cha shilingi milioni 2, huwa unalipa kodi?
Yeah.
Unalipaje kodi yako?
Kodi yangu nalipa kulingana na TIN number ambazo nilikuwa nimepewa. Yeah, ndo nalipa.
Wewe una TIN number?
Ndio.
Okay. Na ulisajilia wapi TIN number yako?
Mjini. Nilisajia Mpanda, wilayani.
Wilaya Mpanda.
Yeah.
Okay. Sasa wewe kama mvuvi una TIN number na unalipa kodi. Hebu waambie wafanyabiashara wengine wa dagaa au wa shughuli zote za uvuvi kama faida za kulipa kodi.
Wale watu ambao wako mbali wasogee karibu tuweze kukompeni kama tunakuwa watu labda 10, 15, 20, hata kama tumetindikiwa kutusaidia serikali inakuwa ni rahisi zaidi. Tofauti na jinsi nilivyo. Nguvu yangu ni moja. Nguvu yangu inakuwa ni ndogo. Labda kutokana na uelewa nilionao kutoka sehemu fulani kuja sehemu nyingine. Yeah.
Niko hapa na mwelimishaji ambaye sasa ataenda kutueleza kwa ufasaha zaidi endapo mkulima au mvuvi ambaye kwa kipato chake anapata shilingi milioni 2 kwa katika shughuli zake za uvuvi, huyo anastahili kulipa kodi kiasi gani?
Kama kipato ni milioni 2, kwa watu ambao wanapata kipato kwa mwaka milioni 4, hapo hakuna kodi. Lakini kwa wale ambao sasa ni zaidi ya milioni 4, wanatakiwa waende ofisi ya TRA wakadiriwe, walipe kulingana na mauzo wanayopata. Kwa mfano, mtu anayepata zaidi ya milioni 4 mpaka milioni 7.5 atatakiwa kulipa 150,000.
Hebu tuweke vizuri, milioni 4, kati ya milioni 4 na milioni 7 katika shughuli za kilimo, za uvuvi au shughuli gani?
Shughuli yoyote inayomuingizia kipato, iwe ni ya uvuvi, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kilimo, naye pia atatakiwa kulipa kodi.
Asante sana Bwana James, natumaini umemsikia mwelimishaji wetu na umeelewa kwamba kwa kipato chochote kinachoanzia shilingi milioni 4 mpaka milioni 7 kwa mwaka, basi mtu huyo anastahili kulipa kodi. Na kodi hivyo viwango vya kodi, ukitembelea kwenye ofisi yetu ya TRA iliyopo katika pale mkoani Mpanda, utapata maelekezo mazuri kabisa. Kama tayari una TIN number, tayari una namba ya utambulisho ya mlipa kodi, basi kwako ni rahisi na utafahamu namna ya kulipa kodi ili uweze kuchangia maendeleo ya nchi yako, na hivyo vitendea kazi pia utavipata kutokana na hiyo kodi ambayo utalipia. Hebu washauri wavuvi au wafanyabiashara wengine.
Wavuvi nao shukuru, yani nao wapenda. Kwanza kikubwa ni kujitambua kwamba kazi unayoifanya ndio inayokuingizia kipato. Unajua kuna watu wanafanya kazi lakini so hawajitambui. Naomba wajitambue kwamba hii ndio kazi inayoniingizia kipato. Endeke kwanza moja uipende. Ukipenda kazi ya uvuvi ni nzuri sana.
Na kisha kamishina mkuu wa TRA akaingia katika mkoa wa Kigoma maarufu kama mwisho wa reli, na hapa anatembelea bandari ya Kibirizi katika manispaa ya Kigoma. Baada ya kujionea shughuli za usafirishaji wa mizigo kwenda nchi jirani pamoja na maendeleo mengine ndani ya mkoa wa Kigoma. Na hapa anazungumza na wasafirishaji kwa njia ya maboti. Msisitizo ni mmoja tu, kujiepusha na biashara za magendo na kutoa onyo kali kwamba atakayejihusisha atapata adhabu inayomstahili ambayo ni kutaifishwa kwa mzigo wote pamoja na chombo kilichohusika.
Waambie wenzenu pia wawe makini katika swala hilo. Ujanja ujanja sasa hivi haupo tena. Kupeleka mizigo nasema napeleka Rwanda, si Burundi, si nini. Nikikamata huu mzigo kumbe hauendi. Yaani wewe sio kufungia peke yake na kupeleka ndani, kupeleka kuchukua hatua za kisheria, kupeleka mahakamani. Na nikifanikiwa kushinda ili ufungwe kwa vizuri zaidi. Lakini kwa sababu una uwezo wa kuzuia leseni yako naizuia immediately. Kwa hiyo kuweni makini katika swala hilo. Na kuna matatizo hapa Kigoma tunafanyia kazi. Msije mkawa miongoni mwenu, kwa sababu kuna magari mengine yanatoka kule yanaingia huku, alafu baadaye mnacheza michezo yenu hiyo ambayo tunaijua. Acheni.
Wewe ukiwa kiongozi wa watu wasafirishaji wa maboti katika mkoa huu wa Kigoma, umeusikia ujumbe wa kamishna mkuu na unawaambia nini wanachama wako?
Asante. Ujumbe wa kamishna nimeusikia na ninajitahidi sana Kutekeleza kwa sababu tayari ni sehemu ya jukumu letu, lakini bado sisi kama chama tunalipokea kwa mikono yote, kwa sababu sisi wenyewe hatupendi kuweza kuipotezea pato serikali, kwa sababu sisi tupo chini ya serikali, tumesajiliwa na serikali, tunafanya kazi chini ya serikali, kwa tunafanya kazi kiuweledi.
Mimi naitwa Malik Rashidi. Sisi kama wasafirishaji tunachoomba wale wote wanaopita njia za panya warudi kwenye njia za kawaida. Njia ziko wazi, hakuna tatizo. Sasa hiyo sioni maana ya mtu kupita pembeni, mamlaka yote yako sawa. Kwa hiyo tunawaomba waingie custom kama kawaida.
Mimi kwa jina naitwa Idi Msimbwa, ni mhasibu wa maki, wamiliki wote wa boti, mimi ndio mhasibu wao, na nilikuwa naomba kama kuna watu wao wasifanye hivyo, waombe wapite sehemu halali ili waweze kupitisha mizigo kwa njia iliyo halali na iende kihalali huko inakokwenda. Sina jingi lingine la kuongea zaidi ya hilo.
Mimi naitwa Juma Mashaka, ni clearing and forward. Kwa jinsi alivyosema Mheshimiwa Kamishna ni kwamba utaratibu wa kisheria lazima ufuatwe, na sisi tunaufuata kwa sababu sisi ni Watanzania, ni walipa kodi. Kwa hiyo tunajua ukikwepa ushuru, ukishikwa, hasara yake ni kubwa sana, riski ni kubwa. Kampuni inafungiwa, utanyimwa leseni, wewe mwenyewe utakuwa kwenye riski kubwa, utapelekwa ndani, utapelekwa mahakamani. Kwa hiyo kila mizigo inayopita hapa, mizigo yote unaona inapakiliwa hapa iko kwenye document. Kwa hiyo ujanja ujanja kwa mkoa wa Kigoma si rahisi, hakuna.
Mtazamaji, kipindi kilichopo hewani ni Kodi kwa Maendeleo, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Usikose kuangalia kipindi kingine wiki ijayo, muda na wakati kama wa leo. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshiriki kukuletea kipindi hiki, naitwa Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania inasisitiza, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti yako. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Wafanyabiashara.